Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Yes, hivi ndivyo ambavyo furaha inakamilika ya mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kumchabanga Kagera Sugar bao 3-0 hapa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tapiga story na mashabiki kuweza kufahamu vile ambavyo wao wamepokea ushindi huu siku hii ya leo, ambapo ushindi mnono sana na ni mechi ya kwanza kwa mwalimu Benchikha, ambapo kwenye dimba la Uhuru Stadium. Mchezo ndivyo ambavyo umemalizika hapa, ushindi mnono sana bao 3-0. Piga story na mashabiki wa Simba tuone vile ambavyo wao wamepokea ushindi huu siku hii ya leo. Brother, njoo tupige story kidogo. Okay, ngoja tu mashabiki wa Simba piga naye story atuambie ushindi huu yeye siku hii ya leo ameupokeaje hapa kwenye uwanja Uhuru Stadium. Wakitalima, habari?
Basi tu habari.
Hongera kwa ushindi wa.
Asante.
Kuzungumza chochote hapo?
Na
Umepokeaje ushindi wa leo bao 3-0, mechi ya kwanza ya mwalimu Benchikha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara?
tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3 na goli 3, basi ndio tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Tulie kidogo tupige story.
Ndio.
Tulisikia mwalimu Maxime alizungumza akisema yeye kwamba kila kitu yuko sawa kasoro ni rangi. Tunamwambia nini kwa ushindi huu?
Huwezi kumzuia mtu kuongea kwenye mdomo wake. Ameamua kuongea Maxime. Maxime ni mtoto mdogo sana kwa makocha wa nchi. Kwa hiyo unamwacha aongee. Unajua hata mtoto unamwacha anapiga piga kelele, mtoto yake nepi. Kimemkuta basi inatosha.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaenda kupiga story na mashabiki wa Simba ambao wengi wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kupiga story na sisi. Mambo vipi? Nini nakushikia?
Tumerudi poa poa, tumerudi kwenye ubora wetu Simba. Wydad tunawachapa 5.
Hizi ni salamu na
Hayo. Simba tuko juu 5.
Yes, tunaenda kupiga story na mashabiki wa Simba. Tunaona vile ambavyo wamefurahi ushindi huu wa leo, ambapo wamepata ushindi wa bao 3-0 ambazo zimekuwa zimewapa furaha kubwa sana hapa kwenye dimba la Uhuru Stadium siku ya leo, na unaona wenyewe wakiwa wanatuma salamu kwa Simba Sports, wakituma salamu kwa Wydad Casablanca.
Naam, tumerudi kwenye ubora wetu. Naam, kwenye ubora wetu tumerudi.
Kwa inamaanisha kwamba ndio safari imeanza hivi.
Safari yetu ndio imeanza hapa sasa. Naam.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo
Tumerudi mjini na John Bocco. Tumerudi mjini na John Bocco. Tumerudi mjini na John Bocco.
sawa. Hao ni mashabiki wa Simba ambao wana furaha kubwa sana hapa kwenye dimba la Uhuru siku hii ya leo, na wana mengi sana ya kuongea. Ngoja tukamate mtu ambaye ataweza kuongea vizuri na tuweze kupiga naye story. Kila mtu amekuwa na furaha, anaongea kwake. Kwa sababu timu tayari imeshapata ushindi, lakini kumekuwa na story nyingi sana. Mambo vipi?
Bwana poa.
Shwari.
Shwari.
Tuzungumze kidogo. Okay. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Simba Sports Club, mashabiki tunaongea nao. Tony, tugeuke huku. Mambo vipi?
Poa brother, niambie.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Umepokeaje ushindi wa leo bao 3-0?
Mwenyezi Mungu, timu yangu naona inabadilika mdogo mdogo nini. Kila jinsi ninavyocheza game na Benchikha, timu inabadilika kila siku brother.
Sawa sawa. Movement leo umeona sehemu gani zaidi?
Movement naona kwenye kushambulia, hatujakaa sana nyuma, tunashambulia sana muda mwingi. Muda mwingi tunashambulia, Baleke anafanya kazi, Fili kama kawaida, Bocco kama unavyoona touch moja, goli kama kawaida.
Ambayo zinaweza kuwa salamu kuelekea mchezo wa kimataifa.
Ndio salamu zao shapata, hata kama wao Wydad wanajua mechi ya baada ya kutoka kwenye mechi ya ligi wakaingia kwenye mechi ya klabu bingwa. Wakafanyaje? Wakashinda goli 3. Na sisi leo tumewaonyesha kama tunawakaribisha waje nyumbani kwetu. Yeah, nashukuru baba.
Yes, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Shwari. Tugeuke hivi. Tugeuke hivi mwana Simba. Ushindi wa leo umepokeaje bao 3-0 mechi ya kwanza ya Mwalimu Benchikha?
Ushindi wa leo tumepokea vizuri kwa sababu tunaongeza pointi kwa idadi ya michezo yetu.
Sasa tunaona bao 3-0. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea Simba kushinda mabao mengi.
Itakuwa ni nyingi zaidi kwa kocha mpya. Na mpira unaona kwamba uko vizuri.
Tofauti wapi ambapo umeona leo?
Tofauti kocha kabadilisha mchezo kwamba kocha wa mwanzo na huyu sasa hivi kwamba kuna utofauti. Huu mpira unachezwa.
Na maushindi unapatikana kama sababu ikifanyika, unaona sababu inafanya ya ukweli.
Kikosi ambacho ameanza nacho.
Kikosi kilichoanza ni kizuri, sio kibaya. Kwamba tupeane moyo kwamba na watu jae uwanjani tuwashangilie timu yetu.
Nadhani wapinzani wenu madhaifu yao walikopo wapi zaidi mpaka mkawadhibu bao 3 siku hii ya leo?
Wao kwamba walikuwa na ratiba ya kudefense na kwamba na sisi tukawa tunatafuta goli tatu kwa umuhimu, nani pointi tatu kwa umuhimu. Kwamba ile imetusaidia sisi kutafuta pointi tatu. Hapo poa.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba tuweze kuona wao maoni yao ni yapi siku hii ya leo baada ya kupata ushindi. Tunajua mechi ya mwisho dhidi ya Namungo ilikuwa ni mechi ambayo walipata sare. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.